Kwa hivi sasa tuelekee Mombasa. Francis Mtalaki na Lulu Hassan mtuambie mengi kuhusiana na siku ya kimataifa ya wanawake.
I am love. I am hope. I am who I am. I am born to love and
Na Francis Mtalaki, kama unanipata vizuri, pamoja na Lulu Hassan, tufahamishe mengi kuhusiana na siku ya leo ambao wanawake wasiopungua 200 wanatuzwa na kuheshimiwa kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Rashid. Bila shaka ni siku muhimu sana hususan kwa wanawake. Hii leo tunawasherehekea, na ukiniona pia niko na kitambaa hapa kinamaanisha kwamba pia mimi nimejumuika katika sherehe hizi, lakini kwa siku ya leo nipo pia na Lulu Hassan hapa tukiweza kuhakikishia kwamba kinachoendelea katika kaunti ya Mombasa, maanake sherehe ni nyingi Lulu, na hapa ni baadhi ya sehemu tu ambazo wanawake wamekongamana. Labda umuhimu wa siku ya leo hususan kwa mwanamke.
Unajua, siku kama ya leo wanawake wamekongamana kutoka maeneo tofauti tofauti hapa mjini Mombasa. Wanasema kwamba wanawake imefika wakati wainuane, wanawake imefika wakati wafanye kazi kwa pamoja, wanawake imefika wakati, unajua muda kama huu imefika wakati mbaya. Unakumbuka kwamba tumeona baada ya muda usio kwa mrefu kuhusiana na kile kisa ambacho kiliweza kutokea Forest Road hapo jijini Nairobi, na tumeona maandamano kwa hivi sasa na Esther Passaris na baadhi ya wakazi wa jijini Nairobi. Ni kitu ambacho kimeonekana kughadhabisha wengi, na nina imani kwamba baadhi ya wanawake katika ukumbi huu pia wanataka kulizungumzia swala hilo. Ndiposa siku hii ya leo tuko hapa kusherehekea kina mama, lakini vile vile pia wana mambo mengi wanataka kuzungumzia kuhusiana na masala madogo madogo kama yale ambayo yameweza kutokea hapa jijini Nairobi.
Lakini wengi pia wanasema kwamba labda wanawake japo kumekuwa na hatua ambazo zimepigwa, wakati mwingine unapata kwamba wanataja kwamba mwanamke anataka pia kujipa ile msukumo wewe mwenyewe, na kuna mengi ya kusherehekea, lakini japo siku ya leo pia kuna mambo mengi tu ambayo unaweza kuona kwamba ni ya kusikitikia kama tukio liweza kulitaja, lakini muhimu zaidi labda kwa mwanamke ni vipi waweze kujituma, ni vipi tuweze kujituma kama jamii kuhakikisha kwamba tumeweza kuwa katika ngazi sawa.
Kwa mwanamke kujituma ni kujisimamia mwenyewe, sio kuwa tegemeo la mtu yoyote. Kwa hivyo imefika wakati mwanamke pia aweze kujisimamia. Kama unapoona katika ukumbi wa hivi huu ulioko hapa sasa, Coblenz Hall hapa jijini Mombasa, tofauti kidogo. Tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, lakini ukiangalia upande huu ni kwamba wanaume wamejaa. Unajiuliza sasa tunasherehekea wanawake vipi kuna wanaume ndani ya ukumbi huu? Tukumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tuna break the bias. Break the bias na passing the baton to the next generation. Ima ni mwanamke ama ni mwanamume.
Upande wa uongozi nakwaje?
Naam.
Maoni yako tu upande wa uongozi nakwaje?
Naona wanajitahidi tahidi na wanafanya kazi nzuri, lakini tutasikiza mengi kuhusiana na siku hii ya leo. Manake nitaweza kuzungumza na baadhi ya wanawake ambao wamefanya mambo mazuri kabisa. Naam.
Asante sana Lulu. Nafikiri mjadala huu Rashid utaweza kuendelea nao mida ya saa 4:30 hadi saa 5. Tutakuwa tunarudi tena hapa tuweze kuchangamka na kuwaonyesha mengi yanayojiri katika kaunti hii ya Mombasa. Wanawake ni wengi na muhimu zaidi pia kuna wanaume ambao wako hapa, na maanisha kwamba hata sisi wanaume tunasherehekea. Hawa ni watu wetu, tumekuwa nao, tunasonga nao, na bila ya wao pia hatuwezi kuendelea katika maisha ya kila siku.